Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Uncle Shamte, NJ na Esma Platnumz, vile vile Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na Uncle Shamte, NJ, Esma Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Namuona hapa Tanasha Donna Oketch amekuja leo comment kwa Uncle Shamte. Baada ya Uncle Shamte kuwa amechukua videos ambayo aliweza kuiposti mwanadada Tanasha Donna Oketch kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha kijana huyu katoto kake ka NJ Naseeb Junior kakiwa kanaimba wimbo wake ule mpya, na Uncle Shamte akaja akachukua na akaandika ujumbe hapa. Akawa ameandika ka ujumbe, Tanasha Donna Oketch akaja akacomment, Esma pia akacomment na watu wengine wakajitokeza comment hapa. Kwa hiyo unaona sasa Uncle Shamte ni mtu ambaye huwa anampenda sana Tanasha Donna Oketch na huwa anamsupport kwenye vitu vingi vingi sana, hasa kwenye swala la muziki na mambo mengine. Licha kuwa ameshaachana na Diamond, lakini yeye bado huwa yuko karibu na huyu mdada. Sasa Uncle Shamte bana kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kuposti videos ambayo ilipostiwa na mwanadada Tanasha Donna Oketch na kuandika ujumbe huu. Hebu tuangalie kwanza video kabla sijakuletea ujumbe wa Uncle Shamte.
Ooh, baby. And I have a ooh, baby. I like it and the ooh, baby. I like it and the ooh.
Kama hivyo kuangalia video hapa, Uncle Shamte akaja kusema kwamba Naseeb Junior kuimba ndo kuimba sasa, kwamba Naseeb Junior kuimba ndo kuimba sasa. Uncle Shamte akaja, Tanasha Donna akaja akaweka emoji ya kufumba macho, anashangaa yeye mwenyewe kwa sababu unajua jana hiyo kwenye video inasikika Tanasha anasema kwamba da, hata sijui mtoto amejuaje, yani huo wimbo ameukariri vipi, unajua. Na sisi tunasema kwamba siku zote kati ya watoto wa Diamond kuna mmoja wapo atakuja kuwa msanii mkubwa kuliko hata babake, aidha wa kike au hawa wa kiume, kuna mmoja wapo atakuja kuwa msanii mkubwa kuliko hata babake. Kwa hiyo hapa anaanza NJ miaka miwili anakariri nyimbo, anaanza kuimba, manake yuko vizuri sana. Esma akaja kusema kwamba oho, mambo ni hatari sana. Oho, mambo ni hatari sana. Wanasema kwamba Esma baba yake Esma hajui kuimba, kwamba babake Esma hajui kuimba. Wanasema kwamba huyu mtoto ni aibu angekataliwa, kwamba huyu mtoto ni aibu kama angekataliwa, kwamba si wa Diamond Platnumz, ingekuwa ni aibu sana, maana amefanana sana na Simba. Kwamba ingetokea mtoto akamkataa kwamba sio wa kwetu, basi wangepata aibu wahusika ambao ni akina Diamond Platnumz, familia ya Mama Dangote. Mkimkataa mtoto kama huyo ambaye mnafanana naye, mngepata aibu nyie, kwa sababu hii ni mtoto wenu ambaye anafanana naye copyright kabisa. Kila kitu mnafanana, anafanana babake, mwanya kama bibi yake, kila kitu ni nyie nyie. Wanasema kwamba kwa nini sasa? Wanasema kwamba ni aibu gani sasa mtoto huyu babake mtupu? Ukimwona NJ utasema umemwona Diamond, aibu ya nini sasa wakati mtoto ni wake? Wanasema kwa kweli kafanana na Wanasema kwamba eti kafanana na Mwijaku. Jamani, mnatafutaga kesi watu. Na hiki hamjui kama kumfananisha mtoto na Mwijaku ilisababisha Mwijaku akapelekwa mahakamani kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajimwamba fine na kujiposti mtoto anafanana na yeye, yule mtoto ni wa kwake, vitu kama vile. Mara Tanasha ananipigia simu, ikafikia mpaka point akasema kwamba huyu sasa anataka kwenda mbali zaidi, wakambidi wamchukulie hatua kumshtaki. Akasema kwamba da, nimekupenda sana. Akasema kwamba nice mami, tunakupenda pia. Akasema kwamba mkiona kule mnagusa na huku, kwamba mkiona huku kule, mkiona kule mnagusa na huku, kwamba mkiona Diamond yuko kwa Zari, na nyinyi mnabidi mjipendekeze kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo wanauliza, je, kwa nini hamjipendekezi kwenda kwa Hamisa Mobetto? Kila siku ni wale wale tu, kila siku ni hawa hawa. Kwa nini hamjipendekezi kwa Hamisa Mobetto? Na wenyewe ndo wanajua wana sababu zao za msingi ni kwa nini Hamisa Mobetto haweki kwenye orodha kama wanavyoweka wengine, akasaminiwa naye pia akapewa upendo kama wanaopewa hawa watu. Na wenyewe wako busy tu. Wanasema kwamba Diamond ni wa moto sana. Anasema kaka yangu wa ukae mwenye SHAMTE zake TZ awote Mruguru mwenzangu endelea kuwanyosha. Kaka yangu wa ukae mwenye SHAMTE zake TZ awote Mruguru mwenzangu endelea kuwanyosha. So kwamba opening soon, opening soon nini? Cheers. I don't know nini anamaanisha, lakini anasema kwamba opening soon Africa grasses. So mimi nasubiri tu uncle. Anasema kwamba sijui nacheka nini jamani.
Wanafiki wakosekanagi. Sasa unacheka nini sasa kwenye nini? Kwani umeona nini hadi unaanza unasema kama sijui unacheka nini? Hii ndio watu ambao mnakuwa mnawafikia watu. Sasa sijui unacheka nini? Unamcheka NJ au unamcheka nani? Uncle Shamte. Sasa kwamba basi lishaanza kupotea, anungulumaga kama simba mwenyewe. Sasa kwamba njoo upate mawaidha na hadithi za Kiislamu kwenye peji yetu. Sasa kama ile video nimeshaiposti kwenye hii akaunti, kama mnaitaka nendeni mkaicheki. Si ni nani huyo? Huyo anasema kwamba baby, tunampenda sana mtoto wetu NJ, kakua sana na ana akili kuliko hata sitaki mimi kumtaja mtoto wa mtu jamani. Huyo anasema kwamba mashallah NJ kakua sasa. Huyo anasema kwamba mashallah awalili nasib. Huyo anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ajira zipo, okay. Huyo anasema kwamba Uncle Shamte kama anko sasa hivi anaposti matangazo kama yote, atakula wapi? Hali ni mbaya sana. Huyo anasema kwamba nyie jamani, mambo yanabadilika mno, sio poa. Huyo anasema kwamba kwa hiyo yuko na wewe au shobo tu zinakusumbua. Huyo anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sauti kama Tiffah jamani, nimemsikia mtoto kwamba sauti ya NJ ni kama ya Tiffah, umesikia? Ya, wale ni ndugu, hata kama zikifanana sauti sio mbaya. Wanasema kwamba haha anko wewe unatuliza moto wa Kenya kwanza, sio? Kwa sababu Diamond yuko South Africa, mnaogopa msije mkawashiwa moto na kama mama NJ. Wanasema kwamba mashallah you are really nasibu, tunakupenda sana. Anasema kopi ya baba hii. Wanasema kwamba Simba kama Simba, sema nobody will kill NJ Moods baby, kama nobody will kill NJ Mood. Wanasema kwamba ila huyu ndo mtoto wa Diamond Platnumz wa kiume, kiukweli siwafichi. Kutoka moyoni mwangu binafsi kule ni Tiffah, yule mwingine huwa sina imani naye kiukweli. Lo, anafanana sana na marehemu aliyekuwa mume wa dada yetu Zari the Boss Lady, akiwa anamaanisha Nillan. Yes, kwamba ila huyu ndo mtoto wa kiume wa Diamond Platnumz NJ, siwafichi. Kutoka moyoni mwangu binafsi kule ni Tiffah tu, yule mwingine hapana, si wa kwetu kabisa. Yule anafanana na aliyekuwa mzazi mwenzia mume wake na Zari the Boss Lady marehemu Ivan. Huyo anasema kwamba Simba kama Simba, anasema kwamba mbona ameanza kukaa kama mamake Mwijaku. Wanasema kwamba acha kujipendekeza wewe mjinga. Wanasema kwamba ukitaka DNA ya ukweli mwangalie huyu mtoto, vidole vya mikono ni vya Diamond Platnumz kabisa, yani kafanania kila kitu. Huyu anasema kwamba Tanasha Heart, anasema kwamba Tanasha Heart, anasema kwamba mashallah NJ vya kulisi vinazidi. Anasema kwamba Simba mtoto. Anasema kwamba piga chini kitambi nyama uzembe. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani. Dropisha comment yako channel, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.